Leo mtazamaji wetu wa vipindi vya Mkulima Smart TV, tuko kwa mteja wetu ambao leo kwake ni siku maalum ya kufanya usafi. Usafi wenyewe anaofanya wa kwanza ni kuempty hizi gata za kinyesi ili kusafisha na kinyesi kwenda kukitupa huko alikopanga. Lakini hili zoezi limekuwa ni zoezi rahisi katika mradi huu wa kuku 2000. Kijana anayehusika ni kijana mmoja tu, lakini anaweza akafanya zoezi zima la usafi na bila kumsumbua au kutumia muda mrefu. Kwa hiyo hapa nataka nikuambie au kulinganisha kati ya keji za Mchina na keji za Mkulima Smart. Keji za Mchina zile A-type ambazo lazima huwe umechimba mitaro, kuku wakinya yale mavi yake yote yaingie kwenye mtaro. Ukitaka kusafisha lazima utumie maji ili kusukuma ile mbolea au kila kinyesi kwenda sehemu husika. Hilo zoezi linahitaji nguvu kazi kubwa, linahitaji maji mengi na pia linahitaji vifaa vya kusafishia. Lakini sisi keji zetu za Mkulima Smart kama hili bati, ukishalivuta ukakung'uta kama ulivyoona hapo, unakuwa umemaliza, unarudishia na maisha yanaendelea. Na ndio maana sisi Mkulima Smart tunasema unafuga kuku wengi lakini wafanyakazi ni wachache, na unafuga kuku wengi katika eneo dogo. Kwa hiyo unatumia gharama ndogo kuendesha mradi mkubwa. Na ndio maana nyie watazamaji wetu mara kwa mara tunawashawishi kuweza kuingia au kuadopti huu mfumo wa Mkulima Smart. Hizi keji zetu ambazo ni H-type, hizi keji ni za gharama nafuu, lakini hata uendeshaji wake ni wa gharama nafuu. Kwa hiyo basi, wewe unayenitazama leo, ukitaka kupata hizi huduma za Mkulima Smart, piga hiyo namba ya simu inayoonekana katika video hii ili uweze kuhudumiwa. Na sisi tunatoa hizi huduma kwa Tanzania nzima, mikoa yote, na zoezi huwa tunalifanya kwa uharaka. Asante.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.